Wakisherehekea hii miaka 25, ile bilioni 28 haijatolewa kwamba imeondolewa, bado ipo inaendelea kugawiwa kama zawadi kwa watumiaji mbalimbali wa mtandao huu bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania, mtandao ambao kasi yake sio ya kubabaisha, sio ya mchongo, wala sio ya kuandikwa. Yaani kile ulichoandikiwa kama ni 5G ni 5G kweli, kama ni 4G ni 4G kweli.
Hawabahatishi.
Hawabahatishi kwenye hilo. Na ukumbuke kuna baadhi ya maeneo unaweza ukakosa wote, lakini mtu aliye na Vodacom ukimpigia unampata. Miaka 25 ya ushindi, furaha viwanjani kwenye masuala ya michezo na burudani huko wameinvest sana, watu wakaenjoy kwenye ligi Misri, Tanzania na mingineyo, michezo mingine huko, lakini wakaona bado haitoshi, wakavuka mipaka mpaka kwenye masuala ya afya wakasaidia watu. Vodacom miaka 25 ya ushindi. Unapozungumzia shangwe ya teknolojia ambayo tunaifurahia sasa hivi, ni siri ya mafanikio kutoka Vodacom, kwa sababu wao ndio waanzilishi wa teknolojia zote kubwa za mawasiliano ambazo zimekuja hapa nchini Tanzania. Na sasa hivi wanakuambia nenda Sabasaba, nenda kwenye banda la Vodacom Sabasaba, ama tembelea maduka ya Vodacom popote pale Tanzania ili ufurahie kwenye kipindi hiki ambacho sherehe na shangwe za miaka 25 ya birthday ya Vodacom hapa nchini Tanzania zinaendelea.